Majina naitwa Juma Abdurrahman Zidi Kheri. Mimi ni kamishna wa kinga, tiba na marekebisho ya tabia kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa ya Kulevya Zanzibar. Mamlaka kama mamlaka, sisi tumepewa jukumu la kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya, na mamlaka inafanya kazi chini ya usimamizi wa kamishna mkuu ambaye ni mteule wa rais. Kwa sasa ni kamishna mkuu ni Kanali Nasoro Zuberi Nasoro, yeye ndio mtendaji mkuu wa ile taasisi. Katika kupambana na kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya tunatumia njia mbili kuu. Ya kwanza tunafanya kitu kinaitwa primary prevention, yani kinga ya msingi. Kwa maana hii tunatoa elimu kwa jamii, tunafanya advocacy ya maeneo mbalimbali, tunafikia jamii kwa lengo la kuwajuza umma madhara mazima yanayotokana na uhalifu wa dawa za kulevya. Na hii tunaigawa katika masuala mazima ya kiafya, kijamii na kiuchumi. Lakini tasnia ya pili ni kudhibiti, kwa maana kwamba tunakamata, tunapeleleza na baadaye tunapeleka mashauri haya mahakamani. Na hapa kwenye kukamata, maana kwamba tunachotegemea zaidi ni taarifa kutoka kwa wadau wetu ambao ni jamii. Na jamii hii inapata vipi ile hamu ya kutoa taarifa baada ya elimu ambayo tumewapa, lakini na imani kubwa ambayo sisi tumeijenga kwa jamii kwamba sisi tukiwapata wahalifu wa dawa za kulevya tunafanya upelelezi wa kina, na pale tunapoona kwamba kuna kosa la msingi tunapeleka mahakamani. Hiyo ndio namna ambavyo tunapofanya kazi kama Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa ya Kulevya Zanzibar. Lakini sisi ni kufanya kazi, tunafanya kazi kwa kutegemea sheria nambari 8 ya mwaka 2021. Hii ni sheria ambayo ilitungwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, kama ni sheria ambayo ilianzisha chombo ambacho kina uwezo mkubwa wa kisheria wa kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya. Na sheria hii imetupa uwezo wa kufanya upelelezi, yaani kwa maana kama kufanya ile kukusanya taarifa za awali kabla ya kumkamata mhalifu. Maanake imetusaidia sisi tunapomkamata mtu, tunamkamata mtu ambaye tunamjua. Sio kwamba tunakamata kwamba tumepata viashiria, tunakamata mtu kwamba huyu kweli ni mhalifu wa dawa za kulevya. Lakini baadaye, baada ya kumkamata, kuna utaratibu wa kisheria wa kufanya mahojiano ambao ni upelelezi, lakini kujiridhisha makosa yapo kwa mujibu wa sheria. Kama yapo, baadaye tunapeleka jalada kwa mkurugenzi wa mashtaka, na baadaye linakwenda inakuwa ni kesi mahakamani.